Kiongozi mkuu wa upinzani wa Msumbiji Venancio Mondlane leo Alhamisi ameshutumu vikosi vya usalama kwa kuchochea ghasia na wizi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili Uturuki. Hii ni Duniani Leo, mimi ni Mary Mgawe. Kaa tayari kupokea habari mbalimbali kutoka kote ulimwenguni. Katika sehemu ya pili ya matangazo tutakuwa na habari za burudani. Tunaanza na habari kwamba kiongozi mkuu wa upinzani wa Msumbiji Venancio Mondlane leo Alhamisi ameshutumu vikosi vya usalama kwa kuchochea ghasia na wizi ili kuruhusu chama tawala kutangaza hali ya dharura baada ya uchaguzi wenye utata. Mahakama ya juu ya taifa hilo la kusini mwa Afrika ilithibitisha wiki hii kwamba Frelimo, kilichopo madarakani tangu kupata uhuru kutoka kwa Ureno mwaka 1975, kilishinda uchaguzi wa rais uliofanyika Oktoba 9 ambao tayari ulisababisha wiki kadhaa za ghasia zilizosababisha mauaji na kuvunjwa jela ambapo wafungwa takriban 1,000 walitoroka. Kiongozi wa Frelimo Daniel Chapo alipata asilimia 65.17 ya kura. Mpinzani mkubwa wa Chapo, Venancio Mondlane, alidai uchaguzi uliibwa na alitangaza kwamba anataka kuchukua madaraka.
A mesma polícia.
Polisi hao hao ambao walikuwa wanasababisha mauaji hapo awali ndio sehemu fulani wanahimiza watu kushambulia na kuiba. Ni wazi kwamba ghasia hizi zinaambatana na mpango ambao haujafaulu awali wa kutangaza rasmi sheria ya dharura.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili Uturuki Alhamisi wakati utawala wa Rais Joe Biden unaondoka madarakani unatoa shinikizo la kuwa na mpito wa Syria kufuatiwa kutimuliwa kwa Bashar al-Assad. Kabla ya kuwasili Uturuki, Blinken alitembelea Jordan na kukutana na Mfalme Abdullah. Anatarajiwa kukutana na Rais Erdogan. Blinken yuko katika kanda ya Mashariki ya Kati ili kutafuta uungwaji mkono na kuweka mwelekeo wa msingi wa pamoja ambayo Washington ina matumaini utaongoza mpito wa kisiasa huko Syria. Na wakati huu unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuelekee katika taarifa nyingine ambayo ni kwamba katibu mkuu wa NATO Mark Rutte amesema kwamba kituo cha NATO huko Ujerumani katika mji wa Wiesbaden kilichoundwa kusaidia Ukraine na kutoa mafunzo kwa wanajeshi wake kimeanza kufanya kazi. Rutte alisema hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari akiwa na rais wa Lithuanian Gitanas Nauseda.
At a meeting of NATO foreign
Katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje huko Brussels mwezi huu, wanachama waliweka nia ya dhati ya kutoa silaha zaidi na ulinzi wa anga wakati kukiwa na ukandamizaji wa Russia wenye gharama na uungwaji mkono wa Korea Kaskazini. Wanachama bado wanashikilia ahadi zao kutoa paundi bilioni 40 kwa ajili ya msaada wa usalama na mafunzo huko Ukraine ambapo sasa vinafanyika.
is now up and running.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Wakulima wadogo wa mahindi katika majimbo 6 ya Afrika Kusini wanatumia teknolojia ya dijitali ya nyumbani ambayo kwa kawaida inapatikana kwa wakulima wa biashara pekee ili kunufaika zaidi na mashamba yao. Maries de Clark anaripoti kutoka mashamba ya mahindi katika eneo la Magaliesberg nchini Afrika Kusini, na Idi Ligongo anasoma ripoti kamili.
Maendeleo katika teknolojia ya kilimo imewasaidia wakulima wa biashara kuongeza mavuno yao duniani kote, lakini masuala ya kumudu gharama na ufikaji mara nyingi unamaanisha wakulima wadogo hawana uwezo wa kufikia teknolojia sawa. Ili kuziba pengo hili, Baraza la Utafiti wa Kisayansi na Viwanda la Afrika Kusini CSIR linatengeneza mfumo wa mtandao unaowalenga wakulima wadogo. Unaitwa mfumo wa taarifa za kilimo cha usahihi ama PACE. Moses Cho, mwanasayansi mkuu wa mradi huo, anasema kuwa jukwaa hilo linafanya kazi katika lugha za kikabila na hutumia akili mnemba kuchambua taarifa zinazoweza kuwasaidia wakulima kufanya mashamba yao kuwa na tija zaidi.
We have adapted soil pH, soil organic content, soil nitrogen
Tumechukua viasilia vya udongo, taarifa za nitrogen kwenye udongo au habari ambayo hakuna mfumo mwingine ulioshuka hadi kiwango hicho ili kutoa taarifa kama hizo.
content or information that no other system has gone down to that level to generate such information.
Taarifa zinakusanywa kwa kutumia ndege zisizo na rubani na vifaa vingine, kisha kulinganishwa na picha za satellite Ili kuwasaidia wakulima kuboresha hali ya ukuaji. Kwa mujibu wa CSIR, mfumo huo unaweza kuongeza mavuno ya wakulima mpaka asilimia 20. Stefan Jens van Rensburg ni mtaalamu wa kilimo cha dijitali wa Bayer Crop Science ambayo haikuwa ni sehemu ya mradi wa CSIR. Anasema kuwafundisha wakulima namna ya kuchambua takwimu ni changamoto.
It needs to be affordable.
Inahitaji kuwa nafuu kwa wakulima kubadilishwa. Pili ni sehemu ya elimu. Wakulima wanahitaji kuelimishwa, kufundishwa na kuongezwa ujuzi wa jinsi ya kutumia bidhaa za msingi kwa ufanisi.
Kaskazini magharibi mwa Johannesburg, mkulima anayetaka kuwa wa kibiashara Wandile Sikosana bado yuko katika hatua ya kustaajabisha, lakini anasema kujifunza kuhusu uwezo wa sasa wa PACE na jinsi inavyoweza kufaidi mavuno yake ya mahindi haujaonekana kuwa mgumu sana.
They say that they can check the moisture in the soil, I mean, via satellite. It's like,
Wanasema wanaweza kuangalia unyevu kwenye udongo kupitia satellite. Inafurahisha na naelewa inaniambia nini, na sio ngumu sana kutumia. Niseme tu kwa mtu ambaye alizaliwa kabla ya teknolojia, hata kwangu unaweza kutumia.
Wakati Sikosana na timu yake wakikimbilia kupanda mbegu za mwisho wa msimu, anasema ana matumaini kwamba kutumia taarifa za PACE kunamsaidia kuchagua mbolea inayofaa kwa mavuno bora hapo mwakani.
Naam, na katika habari nyingine ni kwamba wapiga kura walikuwa na shughuli chungu nzima kote duniani mwaka 2024 na hasa katika dazani ya nchi barani Afrika katika uchaguzi wa rais, bunge na serikali za mitaa. Japo vyama vingi vya muda mrefu vilisalia madarakani Afrika, baadhi ya marais waliondolewa madarakani katika baadhi ya nchi. Mariama Diallo alifuatilia baadhi ya chaguzi Afrika na kuandaa ripoti ifuatayo inayosomwa hapa katika mwanzo kabisa wa makala yetu ya mwisho wa mwaka, naye Kenneth Bwire.
Baadhi ya matokeo ya uchaguzi mwaka huu Afrika yalitarajiwa na mengine yalikuwa ya kushtukiza. Nchini Senegal, uchaguzi uliandikisha historia pale mwanasiasa wa upinzani Bassirou Diomaye Faye alishinda kura za urais na kuwa rais mwenye umri mdogo zaidi Afrika akiwa na umri wa miaka 44. Ushindi wake ulitokea baada ya rais aliyeondoka madarakani Macky Sall kuahirisha uchaguzi na kusababisha mgogoro wa kisiasa nchini humo. Mchambuzi Teddy Kaberuka anasema unaweza kupata mafunzo katika suala la Senegal.
It was really interesting.
Lilikuwa tukio la kuvutia na la kuelimisha kwa wanaojifunza demokrasia.
Nchini Ghana, baada ya kuhudumu kwa muhula mmoja pekee muongo mmoja uliopita, John Mahama alirudi madarakani mwaka 2024 na kumshinda naibu rais Mahamudu Bawumia wa chama kinachotawala.
This mandate represents many things.
Wachambuzi akiwemo Kwame Asa Asante ameambia VOA kwamba wapiga kura wengi nchini Ghana walikuwa wanafikiria kuhusu uchumi na hali ya kifedha ya familia zao wakati walipokuwa wanapiga kura.
Kwa sababu hili ni swala la maslahi ya kiuchumi, tumeona kila mara kwamba wakati wowote kuna hali ngumu ya uchumi, kampeni inakuwa ngumu kwa serikali iliyo madarakani.
Mahama ameahidi kuboresha uchumi wa Ghana ambao unaimarika polepole kutoka kwa deni la nje la dola bilioni 30 ambalo ilishindwa kulipa mwaka 2022.
I, Duma Gideon Boko, do swear.
Botswana ilikaribisha utawala mpya kwa kumchagua kiongozi kutoka upinzani kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 60 ya kuongozwa na chama kimoja. Kinyume na Botswana, chama cha Frelimo nchini Msumbiji kilishinda tena uchaguzi mkuu baada ya muda wa miaka 50 madarakani. Matokeo yalikataliwa na kiongozi wa upinzani Venancio Mondlane aliyemaliza katika nafasi ya pili na kusababisha maandamano mabaya katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika. Kwaku Nwama katika chuo kikuu cha American ana matumaini kwamba Daniel Chapo anaweza kuushirikisha upinzani ili kumaliza mgogoro wa Msumbiji.
When you win, you have a
Unaposhinda uchaguzi una jukumu la kuunganisha taifa. Ni matumaini yangu kwamba atafanya hivyo. Hatuhitaji kuona nchi nyingine ikiharibika.
Nchini Namibia, chama tawala cha SWAPO kilisalia madarakani baada ya miongo kadhaa ya kuwa madarakani na kupelekea mwanamke wa kwanza Netumbo Nandi Ndaitwah kuongoza taifa hilo. Mshindani wake mkuu, hata hivyo, alidai kuwepo udanganyifu katika uchaguzi huo, Baada ya kutokea matatizo makubwa ya kiufundi siku ya uchaguzi na uhaba wa karatasi za kupigia kura. Nchini Rwanda, kiongozi wa muda mrefu Paul Kagame alipata karibu asilimia 100 ya kura zilizopigwa. Baadhi ya wachambuzi wanasema matokeo hayo yalikuwa ya kutiliwa shaka.
Kama uchaguzi unaandaliwa ambapo matokeo yake yanaonyesha mshindi amepata kura asilimia 98, hapo kuna maswali mengi ya kujibiwa.
Japo wakosoaji wa Kagame wanasema amekuwa madarakani kwa muda mrefu, baadhi wanasema amefanya mambo mengi mazuri kwa nchi hiyo.
Mafanikio ni mengi, unaweza kuyaona.
Nchini Afrika Kusini, chama cha African National Congress ANC ambacho kimekuwa madarakani kwa muda wa miaka 30 kilishindwa kupata idadi ya viti bungeni kuunda serikali moja kwa moja na kukilazimu kuunda serikali ya muungano. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Naam, bado unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mtandao wetu ni www.voaswahili.com. Tutapumzika kidogo tu, tutarudi baada ya muda mfupi, na tutakaporejea tutakupeleka katika chumba cha habari. Abdushakur Abud yuko kule kwa ajili ya kupekua pekua na kuangalia habari nyinginezo katika Duniani Leo. Lakini vile vile Mkamiti Kibayasi amejiandaa kwa ajili ya kutuletea zile taarifa za burudani siku ya leo. Taarifa nyingine ambayo tutakuja nayo ni kuhusu wakazi wa mji mkuu wa Syria Damascus wameomba hivi leo na kutaka kuwa na umoja ndani ya nchi yao. Ni matangazo ya Duniani Leo, sitoke kando ya televisheni yako. Nitarudi baada ya muda mfupi tu.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika.
Tunarudi katika sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kuwa nasi mtazamaji, bado tuko na taarifa za kukuarifu, na sasa tuende katika chumba cha habari. Abdu Shakur Abud yuko tayari kwa ajili ya kutuarifu mengineo duniani leo. Abud, najua umejipanga vizuri, kwako.
Naam, asante Mary. Hapa katika chumba cha habari ni kwamba Rais Joao Lourenco wa Angola ametoa msamaha kwa wafungwa 50 ikiwa ni pamoja na kijana wa aliyemtangulia Jose Eduardo dos Santos. Ametumika kifungo cha miaka 5 jela kwa ajili ya ubadhirifu wa mali ya umma. Amri ya kiutendaji ya rais iliyochapishwa kwenye mtandao wa Facebook inataja tabia nzuri na kutokuwa na hatari katika jamii ndio sababu ya kuachiwa huru wafungwa hao. Jose Filomeno, kijana wa rais wa zamani Dos Santos mwenye umri wa miaka 46, alipatikana na hatia na kuhukumiwa kwa uhalifu ikiwa ni pamoja na ubadhirifu wa mali mwaka 2020 baada ya dola milioni 500 kuhamishwa kutoka akaunti ya benki ya taifa ya Angola hadi akaunti yake binafsi huko Uingereza. Waziri wa usalama wa Israel mwenye itikadi kali za mrengo wa kulia Itamar Ben-Gvir ametembelea uwanja wa msikiti mtakatifu wa Al-Aqsa leo Alhamisi kwa kile alichokieleza ni kuwaombea wanaoshikiliwa mateka Gaza, Akikaidi kanuni kuhusiana na eneo moja lenye kuzua utata mkubwa Mashariki ya Kati, msikiti huo. Msimamo rasmi wa Israel unakubaliana na kanuni za miongo kadhaa ya kupiga marufuku mtu yoyote asiye Muislamu kuomba dua kwenye uwanja huo, kituo cha tatu takatifu kwa Waislamu na kufahamika kama Temple Mount kwa Wayahudi. Kwenye ukurasa wake wa X, Ben Gvir amesema ameshuka kwenye uwanja wa eneo letu takatifu na kuwaombea wanajeshi wetu kurudi kwa haraka mateka na kwa ajili ya ushindi kamili kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mwisho wa kumnukuu. Azerbaijan imekuwa na siku ya maombelezi ya kitaifa leo Alhamisi baada ya ndege ya abiria ya shirika la taifa kuanguka nchini Kazakhstan na kusababisha vifo vya watu 38. Wakati huo huo, wataalamu wanadokeza kwamba huenda ndege ilishambuliwa na kombora kutokana na kuwepo na dalili za uharibifu wa mabaki ya kombora kwenye ndege hiyo. Uchunguzi unafanyika hivi sasa, lakini baadhi ya wataalamu wa usafiri wa ndege na jeshi wanasema huenda ndege ilishambuliwa kwa makosa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Russia ilipokuwa inasafiri katika eneo ambalo liliripotiwa kuwepo na ndege zisizo za rubani za Ukraine zikipita. Hata hivyo, spika wa baraza la Senate la Kyrgyzstan Maulan Asabaevai amelaani uvumi kuhusu kilichotokea. Msemaji wa Kremlin kwa upande wake anasema inabidi kusubiri hadi uchunguzi umekamilika. Na wizara ya mambo ya nje ya Uchina imeihimiza Ufilipino leo Alhamisi kurudi katika hali ya amani, ikisema uamuzi wa Manila kutumia makombora ya masafa ya wastani ya Marekani katika mazoezi ya kijeshi itasababisha hatari katika mashindano ya silaha katika kanda hiyo. Mfumo wa makombora wa Marekani wa Typhoon ambao unaweza kutumia pia makombora ya masafa marefu kushambulia hadi vituo vya China unatumiwa katika mazoezi ya pamoja mapema mwaka huu. Siku ya Jumanne, wizara ya ulinzi ya Ufilipino imesema kwamba utumiaji wa mfumo huo ni haki yao, lakini msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni wa China Mao Ning amesema China haitoweza kamwe kusimama na kutizama maslahi yake kibinafsi ya usalama yanatishiwa. Mary, ni hayo tu tuliokuwa nayo kutoka hapa chumba chetu cha habari. Kwako.
Kabla hujatoka Abdu Shakur, nafahamu tulivyokuwa chumba cha habari ulikuwa ukifuatilia kuhusu ile taarifa ya Msumbiji. Sijui kuna lipi jipya ambalo limejitokeza?
Hadi hivi sasa huko Msumbiji hali ni ya wasiwasi. Upinzani unaendelea kudai kwamba umepata ushindi, na kama tulivyosikia hii leo, mkuu wa upinzani amesema anahisi polisi inahusika kwa sababu wanahofia kwamba serikali huenda ikalazimika kutangaza amri ya dharura kuzuia ghasia hizo, lakini upinzani unasema hautokubali, utaendelea na maandamano, utaendelea kwa amani, na kiongozi amesema ni haki yao kufanya maandamano ya amani hadi paweze kupatikana ufumbuzi kuhusiana na uchaguzi huo uliofanyika mwezi wa Oktoba.
Basi mtazamaji, ili kujua mengi zaidi kuhusu Msumbiji unaweza kutembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Shukran Abud, tuonane baadaye.
Asante sana.
Tuelekee katika habari nyingine, nayo ni wakazi wa mji mkuu wa Syria wa Damascus wametoa wito wa kuwa na umoja leo Alhamisi baada ya ghasia kuzuka katika miji ya Tartus na Homs na shambulizi dhidi ya maofisa wa polisi lililosababisha vifo vya baadhi yao na kujeruhi wengine. Maafisa 14 wa polisi waliuawa katika shambulizi la kushtukiza lililofanywa na wapiganaji watiifu kwa serikali iliyopinduliwa katika mji wa Tartus, utawala wa mpito umesema wakati wa maandamano na amri ya kutotoka nje kwingineko na matukio yanayoashiria kuenea kwa ghasia tangu utawala wa Bashar al-Assad kupinduliwa wiki mbili zilizopita. Waziri wa mambo ya ndani wa Syria amesema katika ukurasa wake wa mtandao wa Telegram kwamba polisi 10 pia walijeruhiwa na kile alichokita mabaki ya serikali ya Assad huko Tartus. Polisi wa Syria pia waliweka amri ya kutotoka nje katika mji wa Homs. Vyombo vya habari vimeripoti baada ya ghasia huko kuhusisha maandamano ambayo wakazi wanasema yaliongozwa na waumini wa dhehebu la Waislamu walio wachache ya Alawit na Washia. Hata hivyo, shirika la habari la Reuters halijathibitisha madai ya waandamanaji au kiwango cha vurugu zilizojitokeza.
Na katika dawati la burudani leo niko na Mkamiti Kibayasi kutuarifu mengineo katika burudani.
Wimbo wa Last Christmas wa Wham umekuwa wimbo wa kwanza single ya Christmas wa Uingereza kutamba kwa mwaka wa pili mfululizo takriban miongo minne baada ya kushindwa kukamata nafasi ya kwanza dhidi ya Band Aid. Andrew Ridgeley, ambaye alikuwa mpiga bendi mwingine wa Wham pamoja na hayati George Michael, alisema katika taarifa iliyotolewa na kampuni rasmi ya chati za muziki wiki hii, miaka 37 kushika nambari 1, miaka 39 hadi kufikia Christmas nambari 1. Wimbo huo unaohusu upendo wa Christmas uliotolewa kwa mara ya kwanza mwaka wa 1984 unabaki kuwa maarufu duniani kote. Umepigwa zaidi ya mara milioni 7 kwa siku kwenye Spotify na pia ulikuwa umekaa nambari 4 kwenye Billboard Hot 100 ya Marekani wiki hii. Tukielekea huko Dubai ni kwamba uendeshaji wa treni kukutana na Baba Christmas, yani Santa, na kuteleza kwenye theluji au barafu zilikuwa baadhi tu ya shughuli zilizotawala kwenye tamasha maarufu la Al Barari Winter huko Dubai. Tamasha hilo basi linalojulikana kwa kuibadilisha Dubai kuwa eneo la majira ya baridi kali lilitoa wikendi mbili za sherehe za Christmas kwa watoto pamoja na watu wazima. Dubai daima huwa mwenyeji wa matukio tofauti tofauti pamoja na mandhari tofauti. Tunasherekea sikukuu zote, Christmas, Eid Mubarak, Eid el-Hajj, Ramadan, tunasherekea kila kitu. Daima tunajaribu kutoa uzoefu mzuri kwa wageni wetu wote. Mkuu wa masoko katika tamasha hilo la aina yake la Al Barari Winter, Rawak Dib, alieleza maneno hayo. Kwako Mary Mgawe.
Na baada ya taarifa hizo za burudani kutoka kwake Mkamiti Kibayasi, tuelekee huko Tanzania ambapo watafiti wa nishati safi na mazingira nchini Tanzania wanafanya majaribio ya injini za umeme kwa ajili ya vyombo vya usafirishaji katika maji, ikiwa ni hatua muhimu ya jitihada za kuianza safari ya mabadiliko kutoka katika matumizi ya injini za mafuta kwenye bahari, maziwa na mito. Mwanahabari wetu Idi Uwesu amekuwa anafuatilia taarifa hii kutoka Dar es Salaam, nimpishe atuarifu.
Dr. Rugola Mtandu, mtafiti katika masuala ya nishati safi na mazingira, akiwa na wenzake na hapa wakifanya moja ya majaribio ya injini ya umeme. Dr. Rugola anasema kwa ushirikiano na kampuni ya E-Propulsion ya China wameweza kubuni aina hii ya injini kwa ajili ya boti ndogo, wazo linalobainisha uwezekano wa kuhama kutoka katika matumizi ya injini za mafuta ambazo athari zake zinatishia maisha ya viumbe hai majini.
Licha tu ya kupeleka hewa ya ukaa katika mazingira, pia hizi engine za kawaida zinamwaga oil, zinamwaga mafuta na grease kwenye bahari, kwenye maziwa na kwenye mito.
Dr. Rugola anasema kwa majaribio yaliyofanyika kwenye boti ndogo za uvuvi katika bahari ya Hindi hapa Dar es Salaam, Pwani na Zanzibar, na pia katika ziwa Victoria huko Mwanza, kote injini ya umeme imeonyesha mafanikio ikiwemo kupunguza gharama za uendeshaji.
Inaweza ikaenda range mpaka kwa betri moja tu hii, range mpaka ya kilomita 10, ambayo hiyo unakuwa umeikimbiza, wanaita full throttle, ambayo ni kama kilomita 10 kwa saa, na hiyo mzunguko wote unachukua saa nzima. Ambayo kwa wavuvi, kuna wavuvi sasa hivi wale wadogo wana engine ya horsepower 1 mpaka 2. Hii mashine inaweza ikawapa ikaleta tija sana, na ndio wao niliosema kwamba inaweza ikawa mpaka 6,000 kwa siku.
Katika hatua nyingine, serikali ya Tanzania imeanza majadiliano na wadau kuelekea kuunda sera ya kitaifa ya vyombo vya usafiri vinavyotumia umeme. Hatua hiyo ambayo Sisti Basil kutoka shirika la Eliko Foundation linalojishughulisha na nishati jadidifu anasema ni muhimu, inakwenda kuweka nguvu ya kisera katika jitihada za kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa kutokana na vyombo vya usafiri.
Ukiangalia gharama Tanzania kulinganisha na nchi majirani zetu, kwa mfano Rwanda, ukienda Kenya na ukienda Uganda, gharama hapa ni kubwa sana, kwa
Sababu hapakuwepo na mwongozo wa kisera ambao unasema kwa mfano pasiwepo na kodi na vitu kama hivyo, ili pia isaidie nchi kwenye kufikia malengo yake ya kupunguza uharibifu wa mazingira ambao unatokana na sekta hii ya usafirishaji.
Katika mkutano mkuu wa saba wa jumuiya za mamlaka za usimamizi wa usafiri wa majini barani Afrika uliofanyika hapa Tanzania mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka huu wa 2024, miongoni mwa mijadala ilikuwa ni huu wa kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa.
Tunapoongea decarbonization you need finance. Kwa hiyo moja ya ajenda pia ni namna gani tutadili na development partners kama IMF, World Bank, Africa Development Bank katika kuwezesha kupata finance za kutrain watu na kuangalia namna gani watu wataweza kusimamia ajenda ya decarbonization.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la usafirishaji katika maji IMO, takriban tani milioni 800 za hewa ukaa huzalishwa kila mwaka kutokana na shughuli za usafirishaji katika maji.
And it is very clear that we will start with the required needs of small island developing states.
Ni wazi kabisa kwamba tutaanza na mahitaji yanayohitajika ya visiwa vidogo vinavyoendelea pamoja na nchi zinazoendelea. Kwa hivyo ndio sababu tumeunda mikakati ya kuondoa hewa ukaa katika sekta hii kufikia mwaka 2050 na kuanzisha hatua za lazima, sio mchango ya hiari, ili kusaidia kifedha mabadiliko hayo.
Inaelezwa kuwa kanuni za kimataifa kuhusu upunguzaji wa kuzalisha hewa ukaa imechochea ubunifu ili kufikia malengo ya shirika la kimataifa la usafirishaji katika maji IMO ya mwaka 2030 na mwaka 2040 ya kupunguza hewa ukaa kwa asilimia 80. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na taarifa hiyo ya Idi Uwesu inatupeleka mwisho wa matangazo yetu, lakini kabla hatujatoka kabisa, nikupe kwa muktasari tu kidogo baadhi ya habari ambazo tumekuwa nazo hivi leo. Moja ni waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili Uturuki Alhamisi wakati utawala wa Rais Joe Biden unaondoka madarakani unatoa shinikizo la kuwa na mpito kwa Syria kufuatia kutimuliwa kwa Bashar al-Assad. Na habari nyingine, Rais Joao Lourenco ametoa msamaha kwa wafungwa 50 ikiwa ni pamoja na kijana aliyetangulia Jose Eduardo dos Santos aliyetumikia kifungo cha miaka 5 jela kwa ajili ya ubadhirifu wa mali za umma. Tunakamilisha matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Siku ya leo sikuwa peke yangu, mimi ni Mary Mgawe, nilikuwa na wenzangu ambao wameshiriki kuletea matangazo ya leo. Sote kwa pamoja tunakuambia tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com, ambapo kule utakutana na taarifa nyingine za redio na televisheni ili uweze kujielimisha zaidi. Siku ya kesho tumejipanga pia kuwa na taarifa nyingine, lakini kama ujuavyo, Ijumaa tunakuwa na taarifa za michezo. Kaa tayari kusikia yale yanayojiri katika viwanja vya michezo ili upate kujifahamisha zaidi. Tembelea mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe, ambako kule unaweza pia kutoa maoni yako. Ungependa nini kuona katika Duniani Leo? Na kutakia usiku mwema, tuonane tena kesho panapo majaliwa.